Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ambayo inakuletea habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokidhi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kweli bwana, hakuna kitu kinacholeta furaha zaidi kama uzazi. Pindi mtu unapopata mtoto wa kujivunia, mzazi unakuwa katika hali ya furaha zaidi. Lakini jambo la kujiuliza ni vipi mtoto huyo akiwa sehemu ya aibu ya mzazi, ama vipi mzazi pia akawa sehemu ya aibu kwa mtoto. Tumezoea mara nyingi watoto wengi wanajitahidi kuvumilia hata kama mzazi anakuwa katika hali ambayo kwa namna moja ama nyingine haiendani na hali ambayo mtoto kwa wakati huo anayo, lakini anapambana kwa ile imani moja tu ya kusema hakuna kama mzazi, imani moja ya kusema mzazi hakosei ama mzazi hana kasoro. Lakini changamoto inakuja pale ambapo mzazi anakuwa pia chanzo ama sehemu ya aibu kwa mtoto, au mtoto anakuwa sehemu ya aibu kwa mzazi. Dunia imebadilika sana saizi. Kuna mambo mengi ya ajabu ambayo zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa desturi za Kiafrika kufanyika, lakini siku hizi yamekuwa ya kawaida sana na ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa aibu kwa jamii. Sasa kutokana na uhalisia wa mambo hayo, wazazi wengi wamekuwa na aibu na watoto wao, lakini pia watoto wengi wamekuwa na aibu na wazazi wao kulingana na vitendo mbalimbali vinavyofanyika. Diamond Platnumz ni miongoni mwa watoto ambao wanajivunia wazazi wao, lakini pia mama anajivunia mtoto wake. Japo kuna maneno mengi sana mtandaoni, kuna maneno mengi sana mtaani juu ya maisha ya ndugu hawa, juu ya maisha ya familia hii, lakini wao huwa wanayapuuza na kuishi maisha yao. Kuna watu ambao wanasema Diamond Platnumz huwa anamtia aibu mama yake kwa vitendo vingi ambavyo anakuwa akivifanya na yale mambo ambayo yanahusishwa katika familia yao. Lakini pia kuna wakati ambao wanasema mama anamtia aibu mtoto kwa vitendo ambavyo anavifanya kwa umri mkubwa ambao ameufikia. Sasa kuna tukio lingine kubwa zaidi ambalo Diamond Platnumz kamfanyia mama yake, na mama kaona fahari kubwa kabisa na kutangaza katika mitandao ya kijamii huku akijivunia kwamba kuzaa ni kuzuri. Nikukumbushe tu hapo hapo kuwa katika wakati mgumu sana huyu mama mara baada ya kuenea ama kuwa maarufu zaidi katika mitandao ya kijamii kwa kujihusisha na mahusiano katika umri ambao kwa namna moja ama nyingine umeenda, alafu kujikuta kwenye mahusiano ya namna hiyo ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine watu walisema ni aibu. Akina Tiffah wanakuwa saizi ambao ni wajukuu wake kabisa, na yeye yuko bize katika mahusiano, lakini Diamond Platnumz hajawahi kuzungumzia swala hilo kwa sababu ndo ile heshima kwa mama. Sasa bwana, kupitia Insta story ya mama wa Diamond Platnumz ambaye ni mwanamuziki bora kwa Afrika kwa sasa kulingana na tuzo aliyoichukua, ambaye anajiita Mama Dangote, yeye mama mzazi Bi Sandra, ameandika maneno ya kumshukuru mtoto wake kwa kumzawadia zawadi kubwa zaidi ya cheni yenye thamani ya zaidi ya milioni 110,688,000, ambayo ni sawa na milioni 110.6 kwa fedha za Kitanzania, ambayo hii inajulikana ama imeelezwa kabisa kuwa ni jumla ya dola 48 za Kimarekani. Jumla ya dola 48,000 za Kimarekani. Of course changamoto ni kubwa, na ukiangalia ni kiwango kikubwa sana cha fedha hiki kuwekeza kwenye necklace, na aina hii ya necklace ina butterfly ama ina kipepeo, lakini pia imezungukwa na almas mazingira yote. Kwenye caption ama kwenye Insta story hiyo, Mama Dangote ameandika hivi: kuzaa kuzuri, asante babangu, Nasibu kichwa, akamtag Diamond Platnumz, afu lakini akaweka dola 48,000 za Kimarekani. Hiyo ndo post ambayo ameiweka Mama Dangote. Kama nilivyokuambia, jambo jema likifanywa na mtoto, mama hujivunia, na mama pia, mtoto pia hujivunia uwepo wa mama. Vivyo hivyo Diamond Platnumz akachukua ile post, aka screenshot post ambayo ameiweka mama yake na kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram naye na kuandika I love you mom.
Alafu akamtagi Mama Dangote. Sasa hii inakuja muda mchache tu ambao Diamond Platnumz pia anaendelea kupromo nyimbo ambayo ameifanya na Mr Ben, nyimbo ambayo amefanya na The Ben inayoitwa ni yupo na Diamond Platnumz of course, ni nyimbo inaitwa Why. Humu mapenzi yamezungumziwa sana. Diamond Platnumz amesema Why by The Ben ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz katika all platforms imetoka, na huku pia akiendelea kupromo anasema tell me why, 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 why baby tell me why I love you, oh I love you bye. So ameweka lyrics za nyimbo hiyo na amesema umependekeza wimbo kwa mtu mmoja umpendaye, mtag ili nijue. Watu wakapita na comments za kutosha, na ukipita pia katika Insta story ya Diamond Platnumz bado inaonyesha tayari watu wameanza kuishi na hiyo nyimbo, na ameweka vitu vingi sana, lakini pia akifurahia uwepo wa New Year's Party ambao kuna RJ the DJ na Khadija Kopa, ambayo hii ilishafanyika tarehe 1, lakini pia inatarajia kufanyika tarehe 2, na pia kuna maeneo kibao maelekezo ambayo aliyafanya ambayo anasema ni London pia wanafanya usiku huu. Hii ni Uingereza inaenda kufanyika hii show, lakini pia akaendelea kuweka baadhi ya video ambazo zinaonyesha nyimbo yake akiendelea kuipromo Unachezaje Challenge, huku akiweka juu kabisa kwamba ni ngoma ambayo imeenda katika ulimwengu mkubwa kabisa. Lakini pia kuna zawadi ambayo alimpa Esma Platnumz na akaandika thank you, ambayo aliiweka katika Insta story yake ikionyesha pia dada yake kamnunulia bracelet ya pesa kubwa kubwa kabisa, na amekuwa akiwazawadia vidani ndugu zake ambao kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kuonyesha upendo kwa familia yake. Lakini pia katika Insta story ya Diamond Platnumz imejaa vitu vingi kwa akielezea kwamba na usiku wa saa 4 ataachia ama wataachia video ambayo yuko na The Ben. Bado pia maelekezo katika Insta story yake mengi zaidi ni kwa ajili ya huo wimbo, lakini kaonyesha muonekano wake mpya wa alivyoweka tuseme nywele zake na ndevu alizoziachia, huku vinywele vikiwa kaviweka kama fidodido. So tunarudi pale pale kwamba mtoto anafurahia zaidi pindi ambapo mama anajivunia yeye, lakini pia mama hufurahia zaidi mafanikio ya mtoto. Vipi kuhusu story ambazo watu wengi wanazihusisha kuhusiana na familia hii, wewe unazizungumziaje? Lakini pia tuende mbele turudi nyuma pasipo kumung'unya maneno. Haina haja kulumbana, ila tutoe tu pongezi kwa Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anamjali sana mama yake. Vipi kuhusu baba na nini? Hayo kwa leo nadhani Hatua TV hayatuhusu, ila tuwapongeze kwa kuendelea kufurahia kama ambavyo na wewe unafurahia habari mbalimbali kutoka Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapo, usisahau kusubscribe, kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Nami nikutakie ufuatiliaji mwema. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.